Power. Comrades Ria.
Madaktari hawa wa afya ya mifugo wana malalamishi chungu zima wanayosema yanalemaza utendakazi wao. Wanasema mbali na kuwa serikali za kaunti zinaenda kinyume na sheria zilizoko kwenye katiba kwa kuwasitisha kujiunga na vyama vya kutetea haki za wafanyikazi katika taaluma yao. Wanatoa ushuru mara mbili, kile ambacho ni kinyume na katiba.
If the county government, in their own silly wisdom, decided to factor in taxation of veterinary practitioners and their practice and their clinics, today we are firm with one solid word. It is a no. We are here to stop the double taxation.
Kulingana na wanafunzi wa kozi ya afya ya mifugo, haki zao zimetupiliwa mbali na kutotambulika kama wataalamu wengine, huku wakitoa onyo kwa Wizara ya Kilimo kuwa kama haki zao hazipewi kipaumbele, watatembelea ofisi za kilimo wiki 2 zijazo.
Because whatever happens to the vet out here will finally land onto us. And what are we telling a student who is in high school there, who want to practice, who want to be a veterinarian? We are trying to show them that this profession is not really protected, and therefore we want to request each and everybody in the government that we must be respected just like any other profession.
Wanashikilia kwamba kutokuwa na bodi katika taaluma yao kumewafanya kunyanyaswa sana wakati wakiwa katika shughuli zao za utendakazi, huku wakitoa wito kwa gavana wa kaunti ya Kajiado Joseph Ole Lenku na waziri wa kilimo Peter Munya kujitokeza hadharani ili wasaidiane kutetea haki za madaktari wa mifugo ili watambulike kama wafanyikazi wengine wanaofanya kazi katika sekta tofauti.
As you've heard, we don't have a board. Kenya Veterinary Board is not functional and the profession is at limbo. We are operating like a headless chicken. You know a headless chicken?
Yes.
Doesn't know where it's going.
Yes.
And yet we are supposed to serve wananchi. So we are calling upon the Honorable CS Peter Munya. As an association, we've tried to have an appointment with you and it has not been possible. I don't know where you are, but if you are serving the public, kindly listen to our voice. We want Kenya Veterinary Board fully constituted, fully functional, and fully discharging its mandate.
Agnes Mulewa, Undugu TV.